Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Sallallahu alayhi
أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiramu na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho.
sallallahu alayhi wasallam.
Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kawaida ilikuwa tuendelee na darsa letu la tafsirul Quran kupitia kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Quran al-Karim, lakini huko nyumbani kwa kuwa ni darsa nalitoa misikiti miwili, naanzaga huko nyumbani Buterere kwa siku ya jana mardi, alafu mercredi ndo nalitoa hapa na inaenda kwa programu moja. Sasa jana palikuwa mvua nyingi, sijui huku kulikuwa na mazingira gani, ilikuwa mvua, hali ilikuwa ni nzito, na kwenye naenda kudarasisha kidogo pana masafa kidogo, kwa hivyo nikawa nimeshindwa kujitokeza, na haitoshi nilikuwa nimetoka safarini jana hiyo hiyo, basi nikawa sikutoa darsa, na kama sikutoa kule, bimaana hapa tuendelee na ile programu, ninachukua lingine darsa la pembeni la kujazia ili wiki kesho insha Allah tuendelee na programu yetu. Kwa hivyo leo katika darsa letu tutaanza kumzungumzia Abu Talib kwa makusudio mazima ambayo tutayasikia baadaye. Tukisema Abu Talib, ndugu zangu, Ni yule ambaye baada ya mama yake na Mtume Bibi Amina kufishwa, ikabidi Nabii sallallahu alayhi wasallam alelewe na babu yake Abdul Muttalib. Babu yake alivyofishwa, aliyechukua jukumu la kumlea Mtume alikuwa ni Abu Talib, ndio alichukua jukumu la kumlea Mtume. Kwa hivyo alimlea Mtume bado angali kimdogo sana, yani Mtume kakulia mikononi mwake, na huyo alikuwa ni ndugu katika ndugu zake na baba yake na Mtume, juu ni Abdullahi ibn Abdul Muttalib, na huyu ni Abu Talib, na yeye ananasibishwa vile vile kwa Abdul Muttalib. Kwa hivyo huyu ndiye alimlea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa min sadati Quraish, katika viongozi wenye kutegemewa katika Makuraish, wenye neno. Lakini mambo yalianza kugeuka wakati gani, ndugu zangu? Wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kapewa utume. Abu Talib hakukubali Uislamu, lakini alikubali kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtoto wa ndugu yake, kwa hilo alikuwa tayari kumpigania tu. Na sisi tumekatazwa kwenda hivyo, au sio jamani? Sisi tumeambiwa tufate undugu au tufate ukweli?
Tufate ukweli, ukweli.
Tufate haki, ndio tunafata sisi. Abu Talib hakumkubali mtume, hakukubali Uislamu, lakini alikuwa pembezoni mwake mpaka wanawazuoni wakasema fahuwa hami alislam, alikuwa anaupigania Uislamu, anakinga kifua na hali ya kuwa ni mushrik. Aliupigania kabisa Uislamu, dawa ya mtume alikuwa akiifanya, yeye alikuwa anasimama, mpaka wengine wakasema fahuwa alquwwatu dhariba, ambayo ilikuwa ni nguvu ya kupambana kabisa na kuwaziwia washirikina, allati hamatil islama hinama habbat tughatu Quraish liitfai nurillah. Ilikuwa ni nguvu Abu Talib ya kuuhami Uislamu pindi vigogo wa Kikuraish walivyokuwa wakisimama kutaka kuja kuzimisha nuru ya Uislamu. Abu Talib anasimama, si Muislamu, anaambia mwacheni mtoto wa ndugu yangu aseme anayeyasema, mwacheni. Kwa hivyo alicheza nafasi kubwa sana, chukua role kubwa sana, mpaka ilifikia Makuraishi wameelemewa, kumwambia aache haiwezekani. Sasa kusema wamuue wanashindwa, wakapita kwa Abu Talib yule yule, wakamletea kijana alikuwa anaitwa Ammara. Alikuwa ni kijana anayepigiwa mfano wa uzuri Maka nzima, akitembea hivi watu wote wanasema naam, kijana. Wakamleta Ammara kwa Abu Talib, wakamwambia sasa, mzee, sikiliza, huyu mtoto wa ndugu yako ametusumbua sana na ametuvuruga kupita kiasi. Sasa tumesema hivi, tumekaa sisi wazee tukaamua hivi, tunakuletea huyo Ammara, tunamkupa awe ni mtoto wako. Si unamjua? Si unajua sifa zake mjini? Tunamkupa na wewe kwa badala yake tupe Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Washirikina kila siku hawana akili, hicho ni kashi kabisa. Washirikina popote walipo hawana nini? Hawana akili kabisa. Utakubaliana mimi ndugu yangu, utapomwona Utahakikisha haya amevaa herizi, ukisambua ndio utaona kwamba washirikina hawana akili. Utakutana pana mguu wa kimende, manyoya ya kajokwe, midomo sijui ya kanjinju, ngozi sijui ya kiburuburu, wamefunga funga. Mtu anavaa hapa anakuambia eti hii ndio na muhami. Wewe unasikia mtu akili yake iko sawa? Akili yake haina akili kabisa. Sasa washirikina wamefanya mkutano, eti wanamletea Abu Talib Ammara kijana wao amleye, wanampa amhudumie kila kitu, kisha badala yake na yeye atoe ruhusa wamchukue mtume wende wakamuue. Wewe unasikia ni akili? Mtu akuletee mtoto wake akwambia wewe kamlee huyu namkupa wake, kisha wewe umpe wako yende akamuue. Wewe unasikia ni akili kweli? Huo ndio ushirikina. Washirikina wote hawana akili, hawana akili kabisa. Abu Talib akawatazama. Saha Abu Talib bihim, mzee alipiga kelele akawashangaa kabisa, akawaambia aturiduna minni an u'tiyakum ruhi wa waladi litaktuluhu, yani mwe mnataka mimi niwapeni roho yangu, mimi niwapeni mwanangu mwende mkamuue. Watu'tuni ibnakum urdihi lakum, kisha mweye mnipe mtoto wenu mimi niwaleleye. Urabbihi lakum, niwaleleye mimi. Fawallahi, yani maneno ya Abu Talib, fawalladhi nafsi biyadihi lau a'tatumuni al'alama kulla, kawaambia na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hata mkinipa dunia nzima, lamastabdaltuhu ilaikum anni, siwezi nikabadili. Kwanza tokeni mbele yangu, la tukallimuni, asirudi mtu mwingine kunisemesha. Wa illa, msikilize Abu Talib, na mkikataa kutoka mbele yangu sasa hivi, alautu ruusakum bisaifi, vichwa vyenu vitaelea angani sasa hivi, vitaruka juu juu kwa upanga wangu, yani nitawakata vichwa, ondokeni. Haya maneno yanasemwa na nani ndugu zangu? Abu Talib, Muislamu, mushriki, anaabudu masanamu. Walikuwa na masanamu yao 360 kwenye Alkaaba, 360. Hakuna vya kufujana. Watu wakiingilia pamoja wanaulizana, wewe utaomba nani? Mimi nitaomba wewe, acha na mimi anacheza na mimi nitajiombea huyo. Hakuna vya kufujana. Kwa hivyo walikuwa na Mungu wako hapa kwenye Alkaaba, kisha na kila nyumba ilikuwa na Mungu wake, halafu na kila mtu alikuwa na mwingine Mungu. Yaani wewe ni portatifu sasa, wewe unatembea naye, kwa anatembea mwingine anatembea na Mungu atende. Siku moja njaa ikampiga Sheikh, la kwa mbali sana, kamtoa Mungu akamtazama, akamwambia naomba radhi, nitakula mkono tu, nitakula mkono tu, nasikia njaa kweli. Akakata mkono akaula, akatembea, akazidiwa, akamwambia Mungu, akamwomba radhi, bana nitakula na wengine. Mwisho akala na mguu, akala na wapili, mwisho akamwambia Mungu, bana kanisamee, naona bora nimalizie tu, nitatengeneza mwingine. Washirikina wote hawana akili, hawana kabisa. Sasa Abu Talib anawaambia watoke mbele yake, la sivyo atawakata vichwa. Wajamaa wakashindwa, wakaondoka na ule kijana wao. Lakini Makureshi wakaudhika walivyokaa, wakasema haiwezekani mtu mmoja hata kama ana heshima na daraja, na sisi tuna heshima na daraja, aje mtu mmoja yeye ndo atuzuie si yote Maka nzima, haiwezekani. Ajma'a at-tughat war-ru'asa'u minhum ala al-i'tiqali an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wasairi bani Hashim. Wakakaa washirikina wakawa wamekubaliana wale vigogo wale vichwa Kwamba lazima Muhammad ahamishwe sama huyu mji, tena sio yeye na Banu Hashim wote ndio ulikuwa ukoo wao. Banu Hashim wote wahamishwe, na sio tu kuwahamisha tu, wahasbihim wahabsihim fi sha'bi, tuwapeleke milimani, tuwafungie nao, wanapigwa embargo, wanachukuliwa vikwazo, mtume na familia yake, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, maadama ni Banu Hashim, moyo wote nje ya Maka kwenye mlima, alafu wawafungie kule kule, akiwa pamoja na Abu Talib, wafungiwe kule khariju Makka, nje ya mji wa Makka. Wakatabu fihim sahifa, na kwa dhulma wakaandika na mwandiko, waalaquha fi jawfi alkaaba, wakaiweka ndani kabisa ya Alkaaba. Walikuwa washirikina wa Makka wakiandika mkataba, ndugu zangu, wakauweka ndani ya Alkaaba. Hakuna Mwarabu yeyote wa Maka au nje ya Maka alikuwa anasogelea pale, walikuwa wanapaheshimu, walikuwa wanapaheshimu. Wakaandika hiyo mkataba, yaliyoandikwa emo yalikuwa ni haya. Jambo la kwanza, hirmanuhum min almawadi alghidhaiya. Cha kwanza tuwafungia kule. Sharti ya kwanza tunawaziwilia, hakuna kuwapelekea chakula chochote kile kinachoitwa chakula hawatopata. Cha kwanza hicho. Sharti ya pili, adamul khuruji minhu, hakuna mtu mwenye atakwenda kule awe na ruhusa akuja hata kutembea Maka, hakuna. Sharti ya tatu, adamu zawaji minhum, hakuna wa Maka kwamba ataenda kuchagua binti kule amuoe, wala hakuna kijana wa kule atakuja kuoa binti huku Maka, hakuna. Sharti ya nne, man'u isalil ma lahum, kwamba hata tone moja la maji hawatakuwa na ruhusa kupata kule. Sharti ya tano, man'u isalil firashi lahum, kwa wale wenye hawana vitu hata vya kutandika, hakuna mwatatoka na kitu humu, wataenda hivyo hivyo, wao wanalala chini jangwani huko huko milimani. Jamani, mkifuata hizi sharti mnasikia ni za kunusurika au ni za kuua hizi? Sharti za kuua hizi. Hakuna chakula kitachoingia, hakuna kutoka kule aje huku, bimaana hata akiba ndogo watu watakao kwenda nayo itafikia wakati itafanyaje? Itakwisha. Kwa hivyo hayo ni masharti yalikuwa yameandikwa. Sharti nyingine, adamu fakki alhisari anhum illa an yusallimu lahum an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Sharti ya sita, hii embargo, hivi vikwazo havitoisha, havitoondolewa mpaka Bani Hashim wakubali kumleta wao wenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamkabidhi wa Quraysh. Bana, hatuwezi kufa kwa ajili ya mtu mmoja, Muhammad ndio huyo. Sharti ya saba, watawekwa walinzi wa kuzunguka ule mlima wote ili kuheshimisha hayo masharti. Mwe mnasemaje ndugu zangu? Habari hizi zinamfikia Abu Talib, wanamwambia tumeshaamua, tumeshaamua. Mkitaka tuyafanye mambo mafupi kabla hamjenda kule, tukabidhini Muhammad, mleteni. Abu Talib akamwambia hamna, kama ni kufa nitakufa na mtoto wa ndugu yangu, twende wote. Katika kisomo changu nilikuwa nimekitoa katika kongamano la huko Bukoba, tulikuwa kwa hii wiki zimekwisha, wiki ya mbili zimekwisha huko, nilizungumzia kisomo kinaitwa Aina al-Khadijat, kina Bibi Khadija wako wapi leo? Pana sehemu ni hii, Bibi Khadija mwanamke tajiri mwenye pesa, anatumikisha wanaume, lakini kwa mapenzi ya kumpenda mme wake hakujali maisha ya fahari aliyokuwa anaishi ndani yake. Alikubali kufunga mizigo yende akaishi jangwani, milimani, alale chini, lakini awe pamoja na mme wake. Mwe mnasemaje leo? Kina mama wa leo mnasemaje? We tu kazi iumbe tu ndani ya nyumba, utaanza kupata majibu. Lugha inabadilika. Mwanaume gani? Sasa mimi ni mwanaume gani tena? Mimi sio mwanaume tu. Acha wanaume wasikusikii. Mwanaume suruali wewe. Acha weka kimya wasikusikii. Bibi Khadija anakubali kwenda kulala chini awe pamoja na mume wake. Sio mada yetu leo. Kwa hivyo hizi sharti ndugu zangu wakazifunga vizuri, wakaenda kuziweka fasi, wanajua hakuna mtu anagusaka ndani ya Al-Kaaba, wakazilinginiza humo. Abu Talib ambaye si Muislamu alikubali kwenda kufa na njaa, alikubali kiu, alikubali kulala chini, alikubali kudhalilika, lakini awe pamoja na mtoto wa ndugu yake. Siku moja ndugu zangu wameikaa baada ya kupigika kisawasawa. Bibi Khadija alidhoofika sana, Abu Talib alidhoofika sana, mpaka wanazuoni wa sira wanatuambia wengi ya kwamba sababu ya kifo cha Abu Talib, sababu ya kifo cha Bibi Khadija ni hii embargo. Yaani waliteseka mpaka siku embargo iliisha, kuisema waingie maisha ya kawaida, miili ilikuwa imesha chakarika kiasi ambacho recuperation, kujirudisha tena katika hali ilishindikana, walikufa mwaka mmoja. Siku moja kabla ya vikwazo kumalizika, wameshapiga siku za kutosha, miezi bali miaka, Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akamuita baba yake Abu Talib, ndugu baba yake, akamwambia mzee, Allah ninayemwabudu ameagiza mle ndani kwenye Al-Kaaba vidudu vimeingia mle, vimekula ule mkataba wote, ile karatasi yote vimemaliza, vimeacha fasi pameandikiwa jina la Allah peke yake. Kwa hivyo ule mkataba hivi tunazungumza haupo. Abu Talib anamgeukia, ambia kijana, kwa hivyo unatakaje te? Waitishe Makureshi wafahamishe. Inataka confiance au sio jamani? Wewe kijana, nikiwaita wakikutana ile karatasi iko, si ndio ulizo hilo? Ndio wewe waite mzee, mimi nimekwambia Mola wangu kesha agiza majeshi, walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Allah na majeshi wamejaa. Tuma mdudu amekwenda amekula kule. La, kwa kuwa Abu Talib alikuwa anamwamini mtoto wa ndugu yake, akawakusanya Makuraishi wale vigogo, jamani njooni na habari nzito. Akawaambia, inna ibna akhi akhbarani anna Allah tabaraka wa taala arsala ala sahifatikum al-aradata. Mtoto wa ndugu yangu amenifahamisha ya kwamba Allah ametuma katika ule mkataba wenu tuvidudu twa ardhini, mfano wa visulila visulila hivi, faakalat ma fiha min qati'ati rahim wa dhulmin wa tarakat isma Allah. Kanaambia kwamba ile fasi yote mmeandika mikataba ya kukata undugu, mikataba ya dhulma, yote midudu imekula, imeacha tu jina la Allah. Ndo kanaambia Makoresho wakatizamana, Ndio pale watu wanakunanaga tu. Nasikia chama yenu hiyo ni njaa hiyo mzee. Akamwambia lakini mwesi mnamjua kwamba nilimpaga jina huko mwanzo As-Sadiqu Al-Amin, katizameni. Lakini wakaambizana, jamani, ili kuondoa shaka na wasiwasi tukafanyeje? Tukasema tena ndio tumempatia hapo hapo, ndio tutaongeza na vingine vikwazo juu. Wakaenda kwa jazba, ndugu zangu, mwamsikiro sinadunda ati kwa jazba. Abu Talib sijui alibaki kwa ana fikra gani. Kikosi kimeteremka, tunakwenda tusubirini hapo. Mtume amekaa ametulia tu, murtah, sallallahu alayka ya Rasulallah, ametulia. Kikosi ikateremka, wakaenda mle, wakaingia mle ndani kwenda kukutana mkataba, karatasi nyanga nyanga. Ile mikataba yote nimekusomeni hapa imeliwa, limebaki tu jina la Allah, lafdhul jalali, Allah pekee ndo limebaki. Jamaa wakatizama, sasa tufanyaje? Sema kwa ile heshima ya kuheshimu Al-Kaaba, wakajua kwamba chenye kimefanikiwa kimetekelezwa ndani humu ya Al-Kaaba, hicho kitaheshimika tu. Ewana, inaonekana kweli huu mkataba ni wa nini? Ni wa dhulma. Kwa hivyo twende tukatoe ruhusa kule, watu warudi mjini. Subhanallah. Kwa kuwa msaliwaambia kule fahdharuha fa in kana sadiqa, mwendeni tu mkatizame mkutana ni mkweli. Alimtum annakum zalimuna lana qati'una liarhamina, mkikutana ni uongo basi atakuwa mkutana ni ukweli, itaonekana mwe ni madhalimu, mmekata undugu. Wa in kana kadhiba alimna annakum ala haqqin, na mkikutana ni uongo basi itakuwa katika batili, mwe mko katika kweli. Walivyokwenda wakakutana ndivyo ilivyo, wakawa wamechanganyikiwa. Eh bana, ndio pale unaona watu wengine mnatafutana, bana. Sasa mimi naona niko na udhuru, mwe mwendeni tu mkawaambie tu warudi tu, mimi na udhuru. Yaani hata kwenda watafikaje mbele ya Mtume, waseme nini mbele ya Abu Talib, watasemaje? Watu wameroana. Lakini walilazimika kwenda mpaka mbele ya Abu Talib. Mzee anawasubiri, Banu Hashim wamejikusanya. Ehe, mambo ni aje? Tunataka tuone ule mkataba. Mkataba ukatolewa, karatasi imebakia nyanga nyanga, limebakia jina la Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Sasa Makureishi vichwa chini, sema bana, kwa hii hali mnaruhusiwa kurudi wapi? Kurudi nyumbani. Sikiliza makusudio ya haya mazungumzo yote ambayo tumezungumza. Akhraja ash-Shaykhani wa ghayruhuma, wamepokea mashaikh wawili kwenye uwanja wa hadithi wakitajwa ni Muslim ibn al-Hajjaj na Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahumallah. Wote wawili wamepokea hii hadithi, bali na wengine wapokezi. An Musayyib, kupitia kwa Musayyib anatueleza qal lamma hadarat Aba Talib alwafa. Abu Talib huyu sasa mzee, baada ya kupigika kule akapondekana na uzee na nini, afya ikazorota, hali ikawa ni nzito, mzee anataka kufa. Wakati anataka saa kufa sasa, dakhala alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Rasul akaitumia hiyo fursa sallallahu alaihi wasallam. Rasul akaitumia hiyo fursa, dakika za mwisho, mzee si Muislamu, Rasul akaingia Alivyoingia tu akaingia na yule kafiri mkubwa Abu Jahali wa Abdullah ibn Abi Umayya, makafiri wakaingia wote. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ay ammi, Mtume alipofika mbele ya ndugu baba yake, mbele ndugu baba yangu, kul la ilaha illa Allah. Mzee, umeupigania Uislamu kiasi kikubwa, umesumbuka kwa ajili ya hii dini, umeteseka kwa ajili ya hii dini. Mzee, sema la ilaha illa Allah, hilo tu nijue namnavyo nitakavyo kutetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sema hilo neno mzee. Mtume anabembeleza ndugu zangu, sema hilo neno. Kila Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema hivyo, faqala Abu Jahl, Abu Jahl naye akasogea akaambia, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Mzee, hivi leo unataka kuacha dini ya baba yako Abdul Muttalib? Unataka kuiacha tu juu ya kuogopa kifo tu? Nakumbuka pako fasi moja alikuwa jamaa mmoja, hicho cha tukiacha. Naam, Abu Talib pana wadai wawili, analinganiwa na watu wawili, mtoto wa ndugu ya baba yake Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na pembezoni Abu Jahlin na kundi lake Amr ibn Hisham la'natullahi alayhi. Unataka kuacha mila ya baba yako, dini ya baba yako? Ikawa wanakokota, Rasul analingania huku na huyo anakokota huku, Rasul analingania huku, na mzee yuko katika dakika za mwisho. Na hii inatufunza ndugu zangu, tuwe na warafiki wazuri, tuwe na rafiki wazuri. Unaweza kuwa na rafiki mbaya ukawa ndio uko dakika za mwisho kwa mganga, na yeye ndio yuko pembezoni mwako, atatumia lugha ya bangi tu ile ile, mzee koma koma mzee. Sasa wewe huko unataka kufa baba, badala ya kukumbusha la ilaha illa Allah anakwambiaje? Koma mzee, kufa cha wanaume mzee, sio kopi. Sasa kufa cha wanaume ndio kufaje? Kini bangi inapashisha panda ndani ya kichwa juu. Leo na mtu atasema bana nakomaa nitakufa cha wanaume, ndio neno lako la mwisho, naondoka hivyo. Tuwe na rafiki wazuri ndugu zangu. Ikawa ni wanakokota huku na huku, mwisho ikabidi Rasulu anyamaze na Abu Jahali anyamaze, wasikilize sasa jibu la mzee. Jibu la mzee, faqala Abu Talib ala millati Abdul Muttalib, mimi bana nakoma nitakufa kwenye dini ya baba yangu Abdul Muttalib, ya kuabudu nini? Masanamu. Masanamu. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, mzee akawa amekataa kusema la ilaha illa Allah, kawa amekataa kusema hilo neno. Alivyokataa tu kusema, na ndo dakika za mwisho malakul mauti anateremka akachukua nafsi. Mzee kafa. Mnasikia oga? Kafa kafiri, sio hakuna huruma hapo, kafiri tayari. Nabii alihuzunika sana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa jitihada zenye mzee alifanyaga za kuuhami Uislamu, za kumpigania Mtume, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, la astaghfiranna laka ma lam unha an dhalik. Mzee, hata kama umekufa hivyo, mimi nitakuombea msamaha kwa Allah, maadama Allah atakuwa hajanikataza kufanya hilo jambo, mimi nitakuombea msamaha. Yani Rasul anakumbuka jitihada za mzee, mpaka mwambargo, mpaka mvikwazo, mpaka mzee kadhoofika kwa ajili ya hii dini.
Na sisi leo tuko na Uislamu wa maposteri hata Yaani watu wanajua Uislamu ni kusali na kutoka tu. Hata wakiitisha mkutano hapa, jamani tunaomba ahlu jamaa mbaki hapa tuna mkutano, wanabaki wangapi? Watu wanatoka na wengine wakifika pale nje, ni mambo yao hayo bana. Mimi ni kusali naondoka, sitaki mtu ya migogoro migogoro tu. Kwa kuwa hii dini sio yako. Sio yako hii dini. Rasul anakumbuka jitihada zenye mzee alifanya, anasema nitakuombea msamaha, labda Allah nikataza, lakini mimi kwa jitihada ulizofanya nitakuombea msamaha. Hapa kupita muda, ndugu zangu, malaika Jibril anateremka toka juu ya mbingu zote saba, anapasua anga mpaka kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na aya katika Suratu Tauba, Suratu Tauba aya 113. Sikiliza maneno haya ndugu yangu Muislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kesi imekwisha. Allah anamuelekeza nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ma kana linnabii, haikuwa kwako wewe mtume, walladhina amanu, wala kwa waumini wenye kukufuata, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha wa nani? Washirikina. Hakuna ruhusa. Wala ukanu uli qurba, hata wakiwa ni ndugu zao wa karibu. Mnasikia hamna jibu humo. Yaani Allah kama kwamba anamuonesha mtume na huyo, hata kama ni ndugu zako, ndugu yako wa karibu, hakuna hiyo ruhusa. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikiwa wazi kwamba huyo ndugu yako ni mtu wa motoni, hakuna kumwombea dua. Tunabainikiwa wakati gani? Baada ya yeye kufanya nini? Baada ya kufa. Aya imeteremka kwa ajili ya Abu Talib. Wallahi ndugu zangu, kwa ajili ya Abu Talib. Kwani ninakusudia kuzungumza nini ndugu zangu? Kisomo chetu cha leo ni kuonyesha ingalao kwa dakika zetu zimesalia ubaya wa shirki. Ubaya wa shirki. Fikiria hizi jitihada zote ambazo mzee alifanya mpaka akadhoofika kwa ajili ya Uislamu, mpaka imetokea kifo, lakini maadama alikuwa ni mja mwenye kumshirikisha Allah, Allah tabaraka wa taala hakujali hayo yote. Ndugu zangu Waislamu, leo sisi mtu anaye ndugu yake ni mfumo, anajulikana wazi, hapana vile vya kushakia, wazi, anazika vichwa vya kondoo wani, anafanya nini, kafa katika hiyo hiyo hali. Watu wanakuja msikitini kuchukua jeneza, Au sio jamani? Yalitokea kama huyu msikiti huyu huyu wa 13, jamaa mmoja kajifanya yeye ni hata siku moja kuonekana msikitini, akajiita yeye ni Shia ili tukutengana na watu, hata mashia hakuaga, yani alikuwa ni mlevi sasa shina ngapi, mpaka siku moja akasema mimi nikifa wenye watakwenda kunizika wanizike nimesimama. Watu wakamuuliza kwa nini? Eti siku itapulizwa baragumu la kiyama ndio wa kwanza kuchomoka kaburini peponi. Yesu amezikwa anasimama. Kwa hivyo ikipigwa tu pa kaburi kipasuka, wale wenyewe wamelala kusema mpaka wainuke, yeye atawawahi peponi. Shaingia zake aljanna, alifanya mjanja, akawaambia watu, mimi siku nikifa sitaki mambo yenu hayo, sitaki. Siku alikufa, watu wakaja hapa msikitini kuchukua jeneza, wakakumbushwa Jamani, mnasahau wasia wake hata bana nini nini. Lewa jeneza likienda, wakamuosha kama Muislamu, wakamvika sanda kama Muislamu, wakamsalia kama Muislamu, wakamweka mgari kwenda kuzika. Kisomo chenye Allah alitoa hakitosahaulika. Njiani kama breki ilikatika, maiti ilitoka ndani ya jeneza ikaruka mpaka hii hapana mkaburi kule mbali. Walirudishaga na zingine maiti hapa mjini. Watu walikufa, wengine katika mikono, na wengine mpaka leo wana athari ya ulema kwa ajili ya hicho kilio. Allah alitoaga majibu, ndugu zangu. Sasa shirki, ndugu zangu, ni kitu kibaya. Ndiye maana acha niende mbio mbio, dakika zimeniishia. Ashirku a'zamu dhunubi wa dhalika li umur. Shirki ndio dhambi kubwa kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, li'annahu tashbihun lilmakhluqi bilkhaliqi fi khasaisihi aluluhiyya. Shirki ni dhambi kubwa kwa kuwa ni kumfananisha kiumbe kwa muumbaji. Unamfananisha binadamu au kiumbe unakifananisha na muumba katika sifa zake za uungu, yani zile sifa za Allah ambazo binadamu au kiumbe chochote hastahili kuzipewa, wewe unazimpa yeye. Acha ule mzee bwana, ni kun fayakun, yanasemwa hayo mjini, au sio jamani? Acha eti yule mzee ni kun fayakun. Subhanallah. Wa huwa a'zamu dhulm, na ndio dhulma nambari moja. Unajua dhulumati, kuna mtu anamdhulumu binadamu mwenzake, na kuna mtu anaidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi, na kuna mtu anamdhulumu Allah kwa kufanya shirki. Kila mushriki anamdhulumu Allah haki yake, anaipelekea watu wengine, anaipelekea viumbe. Allah akatoa tangazo kwa kuonesha kwamba shirki ndio dhulma kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ni wangapi leo miongoni mwa Waislamu wanaenda kupigisha ramli? Ni wangapi? Na wanasali, mtu anatoka msikitini kwa na programu ya kwenda kwa mfumo, unamshangaa hapa msikitini anamwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha anatoka msikitini anaenda kupigisha ramli. Mnamuona? Ni wangapi leo Waislamu akiibiwa hela, sikubali hela yangu iende hivi hivi, tutaenda mki babo. Asanteni kwa kumalizia. Nimefanyia makusudi tu ili kwani sisi tunavijua? Yaani Muislamu huyo anaenda fasi. Mimi mwenyewe nakumbuka ningaliki nasoma, niko somo takriban la 8, nilikuwa nasomea hapa Kongo hapa. Nimetoka kwa masomo, hela zimeibiwa saa 4. Mimi nafika nyumbani saa 8. Huyo wakati si unajua tena hali ya mazingira na ile nchi mnavyoijua jinsi ilivyo. Nakutana amejipanga anataka kwenda kwa mfumo, awaambie nani mwaliiba. Mimi nilikuwa ndio hivyo tena. Nikaambia wewe dadangu na mimi nitakushindikiza. Allah namuomba anisamee. Tukaenda mpaka huyo mfumo, panda milima huko, jamaa kutana pale amensale vichwa vya watu, ule ugahanga ule makrani, ngozi ya simba imewekwa imetandikwa hapo, vitu watisha toto. Anaingia mpaka mwasikia, nikasikia nasisimka, umejichanganya wewe mwenyewe, sisimka vitu gani? Si comedies. Tukakaa hapa, wakamwelezea, akamwambia mmefika. Akasema mwe wote mwendeni nje, kila mtu alete kitu kake akafunge kwa alama, akaleta kibuyu tudumbukize hemo. Itakuwa sema nitatingisha hivi, wote mtatoka, aliyeiba akatatoka. Na mimi nikafanya kama vile mchezo, na mimi nikaleta kwa kwangu. Si unasikia mimi nilikuwa kwa masomo? Tukadumbukiza, tingisha hivi, kufanya hivi. Ule mwenye tunashakia ndio mwizi ndio ka kwanza. Akasimama zake akatoka zake nje. Tukatizama si wenye kubaki hapa, kazi ipo. Papa papa, watoto wale mama wakatoka. Pakatingisha wakatoka, pakabakia bumiti miwili, kakwangu na mwenye hela. Kateni kesi sasa. Tingisha anamwaga wapi? Tingisha anamwaga wapi? Akasema bana, huu wili mmebaki ndio wenyewe ameiba. Sasa mwenyewe akamwambia, na mimi mwenye hela nimejiiba.
Sasa imeshaonekana hapa. Au tu weye kuna mazingira lakini inaonekana ni huyu kijana. Nani? Mimi. Na mimi wakati bado kijana mzee, na mimi muujana wangu sikuwaga na siporo ya kukimbia tu, sikuwaga hivyo mzee. Sikuwaga hivyo kabisa, nilikuwa na kidogo na nilikuwa na siporo ile ya hivi kidogo. Na wahusia vijana fanyeni hiyo, acha siporo ya kukimbia, wewe unanyanyua vyuma, sijui vitu gani, na vyuma kifua kama vile. Acha shekhe, acha. Basi mzee akamwambia, wewe kijana, sio wameiba. Akasema mzee, ni ziliibiwa hela sipo. Anasema wewe ni wewe tu. Ni mimi na mimi sikuwepo, ni wewe. Ngoja nikuonyeshe. Akaita vijana wake. Wakatoa kule, njoni mtie adabu. Nikasimama mzee. Nikasimama shekhe. Kidogo palikuwa namna walikuwa tulikuwa na mwalimu alikuwa anatufundisha namna kutisha mtu. Kifua hichi kinapanda hivi, inakuwa kwa drill bombe. Mpaka hivi navijua, lakini hapa sivifanyi hapa. Hapa sifanyi. Shekhe, nikakipandisha kifua na waonesha watu wangu nyumbani mimi. Nikakipandisha kifua afu nikakaa hivi. Nikawatazama, ile inaitwa regar kwenye karate mzee. Macho yale yanachochomea hivi. Hakuna mmoja alinisogelea shekhe. Wote wananisema kaona nimekaa nasubiri. Pigani! Naambia asogee mtu hapa. Hapa kusogea mtu. Mpaka yule mama mwenyewe akaweka kaka ndio tujende na hela na heba. Ni wizi hawa watu wa bandi. Sasa tuachane na hayo, ukiibiwa hela shekhe ache. Kuna wengine wallahi namuunguza na mtoto. Allah tusamee ndugu zangu. Hilo ni jambo la kwanza linaonyesha ubaya wa shirki. Jambo la pili, anna Allah, kwamba Allah akhbara annahu la yaghfiru liman lam yatub minhu. Allah ameahidi ya kwamba mtu akifa amefanya dhambi ya shirki hatamsamehe. Sikiliza vizuri hicho kitu. Yaani kama una ndugu yako mushriki, kama unampenda msogelee. Akifa hakufanya tauba, hii mumsalie mnavyojua, mfanye nini, haya ni yenu tu, lakini mbele ya Allah hatomsamehe. Allah akasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, sikiliza, liman yasha. Allah hatomsamehe yeyote yule ambaye amekufa hali ya kuwa na dhambi ya shirki, lakini Allah siku ya kiyama anaweza akasamehe zingine dhambi kwa anayemtaka. Ashukuriwe Allah kutuwekea hili neno kwa anayemtaka, maana wazinifu wengi hapa wanapitia gap. Tumesikia washirikina watasamehewa, sisi tutasamehewa. Umejua ati liman yasha, kwa anaye mtaka. Wewe umo, wewe umo. Hii ni Qur'ani, sio Biblia hii mzee. Sasa ni wangapi leo watu Waislamu wanaishi na miziro? Wangapi leo? Wallahi Muislamu msalihina mzuri. Usikali mkino. Utakuwa aje? Hamsemi, sina vichwa. Usikali mkino. Wengine wakaambia utageuka mwanamke shehe. Eti utakalia nani? Ukikalia kino utageuka mwanamke wewe, mwanamke wewe wapi wewe tu gani? Watu wanaishi na miziro. Bali kuna watu haya yametokea tena mjamii ya Uislamu. Yanasikitisha, amezaa mtoto akaanza kuota meno ya wapi? Ya juu. Watu wa mzima wana amani. Meno ya juu ni uchivi. Uchivi maana yake nini? Hivi ni materme watu walitunga wale wala hela kwa kututisha. Uchivi maana yake ni nini? Mtu akwambia hapa nifasirie maana ya uchivi, tutakesha hapa, ni juu sina muda, ningekuacheni na muda. Yaani mtu asitoke hapa akasema bana ni juu tu kuniruhusu. Wallahi tukikaa hapa uchivi au ulifasiri sheikh. Subutu utapita wapi? Sasa watu shekhe, meno ya juu watu wanaota ni uchivi, sijui nini, wanaleta mwiko, wanakuwa wanapiga, wanarudisha, wana akili za watu. Bali kuna mwingine alizaa mtoto mwanaume, wakagundua kwamba huyu mtoto sio mzima, lugha ya adabu hiyo, sinaeleweka hiyo. Wakamwambia mama yake, acha kuzubaa wewe, kamtibu. Eti mama aende akamtibu. Anaingia chumbani na mtoto wake, eti wewe uchukua sehemu yake ya siri ya mtoto wako ugusishe kwako ndo kumtibu. Uislamu wallahi. Tumefika wapi wallahi ndugu zangu? Watu wanaishi kwa miziro mpaka leo, watu wako wako tu. Kuna luneno lupo mjini, mikosi. Mimi sijui nini mikosi, mikosi nini? Mikosi ni nini?
Tutakesha hapa ni juu sina muda tu. Mikosi. Ambia mikosi ni bahati mbaya, bahati nini nini? Yaani wewe usiseme tu neno tu, dini yetu pana kila neno likija linakuwa na tafsiri yake lugha tano wa shar'a. Ndio kisi dini yetu iko, utalifasiri kilugha, utalifasiri kisheria. Ha, mikosi nini? Ukisema mikosi ni bahati mbaya. Bahati nini? Ha, unaona mtu ameenda kazini anamfukuza, ndio mikosi. Sisi tunajua kwamba kila kitu kinaenda kwa mipango ya nani? Ya Allah. Hakuna cha bahati, hakuna cha aliyepata ni Allah ndo kataka, aliyekosa ni Allah ndo alifanya nini? Alitaka. Basi acha hiyo vitu mzee. Jambo la tatu, anna Allah akhbara annahu harrama aljannata ala almushriki. Ubaya wa shirki, Allah ametangaza na Qur'an kwamba ameharamisha pepo kwa washirikina. Haram, hawezi kuingia peponi. Wa annahu khalidun fi nari jahannam, bali na ataishi ndani ya moto wa jahannam milele na milele. Akasema ndani ya Qur'ani Allah, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika washirikina, mshriki Allah amemharamishia pepo. Ili kusema aingie peponi ni mpaka uchukue ngamia, tuache ngamia tuzoee, uchukue ng'ombe uipitishe mtundu la shindano, washirikina na nyota ingie. Ng'ombe ipite ndani ya tundu la nini? La shindano. Ikipita basi washirikina wenyewe wataingia. Itakuwa ni ya babu yako hiyo pepo, sio ya Allah. Wama lidhalimina min ansar, wataishi milele na madhalim, hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru. Ni wangapi leo katika Uislamu wanafanya shirki za mipira, au sio jamani? Watu wanajua leo kama ile wanafanya kwa mipira sio shirki, wakaipa jina ni feri. Unaona shetani kisiko anawageuzia ni ile sio shirki, ni feri. Wamemleta feri, wamemleta mtaalam kwa aini kabisa ya kututisha. Na kila mwenye kuchangia hata franga 50 za kwenda kumleta mfumo mwe wote, hukumu yenu ni moja. Hakuna kitu kibaya kinawatoa watu ndani ya Uislamu kama mpira. Hakuna kitu kibaya kinawatoa watu kama vile mpira. Mimi nakumbuka siku moja niko nyumbani Ngozi, kanijia kijana amekuwa na wasiwasi. Mimi niko Kayanza. Nataka kurudi, kama mbona una haraka ati pako mechi. Nikamwambia mechi aje, ati acha. Tumeleta Feyer. Akasema ametufanyisha mambo ya maajabu. Ametuambia ili tufunge. Sharti ya kwanza, waende makaburini, wakiseme kaburi ya Muislamu aliyekufa mwa hiyo wiki, waichimbe, wakate kipande cha sanda yake. Hiyo ni moja. Mbili, wambandue na ukucha. Nikamuuliza sasa inaenda tulifanya. Walienda makaburini wakachimba kaburi ya Muislamu tuliyemzika, tumemstiri vizuri, wakamfukua, wakafufua, wakamkata sanda, wakambandua na ukucha. Akamwambia bado na sharti nyingine, tafuteni chura. Wakaleta chura, bi ayi dhambi maskini. Akawalazimisha wakichinje, wanakipa kibla mgongo, wanasema bismillah Allahu akbar. Hapana kuelekea kibla, kibla wanakipa mgongo. Nikauliza nifanye tena, kisha chinjwa shehe. Ndo akatulazimisha tukiweke ile sanda ya ule maiti na ule ukucha. Takbira ine, akawaamrisha waswalie kile chura swalatu janaiz. Takbira ine, Allahu akbar, mbele ya chura. Wacheza mpira hawezi kunusurika ndugu yangu, huwezi, huwezi kabisa, huwezi. Walivyoenda uwanjani Allah akawaumbua, akakanyagwa goli 3-0. 3-0 bila jibu sheikh. Watu wanarudi wamepoteza Uislamu na wamepoteza na kila kitu. Kwa hivyo alama, dalili nyingine kuonyesha ubaya wa shirki, anna shirka yuhbitu jamia al-a'mal. Kila mushriki ukifanya tu shirki, matendo yako yote yanaporomoka, kuanzia Uislamu, swala, zaka, hija, nini, yote. Mtabakia mnamuita tu haji, hajat, kumbe hamna kitu, zero. Dhalika hudallah, msikilize Allah anavyosema. Huyo ni uongofu kutoka kwa Allah, yahdi bihi man yasha, anamuongoza kwa uongofu huyo amtakaye.
Min ibadihi, miongoni mwa waja wake. Akasema lenu walau ashraku, lao hao waja wema, hapana waovu, waja wema, laiti wangefanya shirki, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeporomoka yote waliokuwa wanayafanya. Yani ukiingia mshiriki zero kabisa. Na ni wangapi leo wanaoishi na majini? Wangapi wanaoishi na miziro? Kuna watu wako na majini, eti ni majini ya Kiislamu. Alafu watu wakata na haya, eti ni majini ya Kiislamu. Majini ya Kiislamu yaje? Anamwamrisha tu kusali, kama akusali anampiga. Si matari kuswala. Siku gani Allah mwenye swala yake wameshaacha kusali akawapiga? Jini ndio alikupiga kwa ajili ya swala, linavuruga ikhlas. Utaenda kusali kwa kuogopa nini? Jini, sio tena Allah. Ni wangapi leo wanaishi navyo hapa? Matatizo. Ni wangapi wako na matambiko? Ni wangapi wana vitu wanaleta eti ni vitu eti ule tatizo lake anaugua vile vitu vya asili. Vitu vya asili vyaje? Ndio vyaje? Kanyumba hivi, afu watu wanaenda pale. Na vikumbuka zamani hivi, kwa wanaenda pale wazee wanaleta vimaji msufuria na nani vimajani wanaweka mle ndani. Afu wakawa wanatemea mate. Kwa sha. Wanatemea temea sote mate, wanakupiga vimaji. Eti ndio wako wanatambikia. Kisha nyama zote wanaziweka mle, amini kwa naamka usiku kwenda kuzila sho. Na kula bien. Sema kama siku na zingine siku kwa naamka tena paka na mbwa zimeshaniwahi. Tena mle kweupe ya Allah, nimechelewa leo baba. Wewe unamwekea babu unamwekea minofu mitatu ndio alikuwa anakula. Mwekee kilo nzima hapo, acha uroho. Mwekee kilo nzima hapo. Kwa hivyo ndugu zangu tuwe makini. Jambo la tano, almushriku halalu dam. Mushriki ni halali hata kumwaga damu yake. Hii ni aya ina sharti yake katika uwanja wa jihadi na saa zinikubali. Lakini ndugu zangu, kwa nini hao washirikina wauawe? Kwa kuwa wanafanya makosa ya kupita kiasi. Wallahi, anaweza akaweka sharti, anamwambia mtu ili mambo yako ende sawa sawa, tutaandika Qur'ani kwa damu ya hedhi. Na wallahi wanaandika Qur'ani kwa damu ya hedhi. Anamtuma mwana mama wako, kina mama wanayafanya, analeta anauzisha damu ya hedhi, alafu ndo anadumbukiza mle mti, ndo anaandika pale bismillah, wanaandika andika pale damu ya hedhi, wanaandikisha Qur'an. Na bali kuna wengine anamlazimisha mtu nenda chooni, nenda na musahafu, alafu ufike fasi kwa haja kubwa, chukua ile musahafu uweke juu ya haja kubwa, kisha ukanyage, alafu ndo uombe maombi yako. Alafu wewe uende kwa mtu kama vile urudi na uko Muislamu. La wallah. La wallah, watu wanapitiliza. Wanapitiliza ndugu zangu. Na ndio maana Allah aliwaahidi washirikina hawatakuwaga na amani duniani na akhera. Na hicho utakikubali tu. Kwa hii aya tunamalizia Surat Al-An'am aya 82, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hakika wale waliyemwamini Allah kisha hawakuchanga imani yao na dhulma. Na dhulma tumesikia kule mbele, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ndio dhulma kubwa. Waliomwamini Allah kisha hawakuchanga imani yao na ushirikina, Allah anasema anawapa zawadi mbili exceptionnel, ulaika lahumul amn, hao watapata usalama, amani ya ndani ya roho, wa hum muhtadun, na hao ndio wataondoka. Ndio maana unaona washirikina hawana amani, akitoka pale akikwaa tu, huyu mguu sio wangu, mpelekee mwenye nao. Sio wako, mpelekee mwenye nao. Mtu anasikia kichezo tu hapa hivi, mwenye kichezo naona nitalia, una hamu. Hafu wengine virofu eti kichezo hapa eti naona nitapata hela. Kafanye kazi wewe. Unaona tingala hela za mbichezo? Kafanye kazi mzee, nenda kachape kazi ya mekanike, sio ukalewa unatingana na vichezo. Hawa hawana amani. Akilala usiku pana bundege walipawa majina pale. Pana kandege kanaitwa kakata sanda. Mnakajua? Tena Allah amekaweka kwa ajili ya kufanyia nusra. Kako juu, kakiona mtu kule mbele, Kanadia, ili kukualerte wewe huko huko kwamba kuna mtu au mnyama mkubwa kanadia, kukupa tahadhari. Watu wakavigeuza mshiriki, eti wakapa chida kakata sanda, eti ushaka inakata sana. Sasa huyo akiwa analala ndani asikie nje, sasa mbwa inalia, eti ni nini? Uchimvi. Paka yenyewe kwa wana yenyewe pale, maua inamuita jina kabisa, maua, maua, basi nimekufa mimi, maua analiita jina kweli. Kisha pache kihuna juu ya nyumba, hi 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 hi, anahama hapo, ana wallahi silala mwenye nyumba, imbwa nje, paka uani, kihuna juu ya nyumba, hana amani. Orke kwa mtu mwaminifu, bikisha vitu vitatu unasinzia. Juu mbwa ni sauti ya kati kwa kati, alafu paka ni solo, kisha kihuna ni basi. Ukiviunganisha hivi ndio vile nasema c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Ni ile mfumo wa kuzichanga sauti zisikilizike vizuri wapi? Masikio. Ni kaswida sio kaswida hiyo? Eh? Oh, maua, maua. Ukichanga hivi shekhe unasinzia usingizi wa baba harusi. Lakini washirikina wao wanafanyaje? Wanahama. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba radhi leo tumezidisha dakika zetu.